Ndugu wananchi, baada ya kueleza umuhimu wa usajili wa matukio ya kijamii kwa mtu mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa jumla, napenda nichukue fursa hii adhimu kueleza kuwa iwapo matukio haya yatakuwa yakisajiliwa kwa wakati na kwa usahihi, basi kwa kiasi kikubwa yatarahisisha utekelezaji wa mazoezi mengi yanayotokea yakiwemo haya ya sensa ambayo tunayafanya kila baada ya miaka 10. Hapa sisemi kwamba usajili huu utaondosha kufanyika kwa sensa ya watu na makazi, bali ni shughuli muhimu ambayo tunaifanya ya kusajili vizazi na vifo, talaka na mambo mengine. Ndugu wananchi, niwaombe tujitahidi kwamba mara tu ya matukio ya kijamii yanapotokea tuhakikishe tunafika na kusajili katika ofisi ya wakala na usajili matokeo ya kijamii katika wilaya tunazoishi kwa usahihi. Usahihi wa usajili, ndugu zangu wananchi, kwa kiasi kikubwa utapatikana iwapo tutafika katika vituo vya usajili tukiwa na vielelezo vyote muhimu ambavyo tumekuwa tukielekezwa na ofisi ya wakala. Tunaposajili matokeo haya, ndugu wananchi, tutaepusha mambo mengi kuja kuingia gharama, yakiwemo kuja kuingia gharama hapo baadaye.
Wanafunzi mlioko hapa, mimi naamini wazazi wenu baadhi vile vile wako hapa. Kwa hiyo mtakalolizungumza, naomba wazazi ambao mko hapa vile vile mkawasaidie wanafunzi hawa kulitekeleza. Katika mkusanyiko huu wa wanafunzi mnaoona, mgeni rasmi, mimi naamini kwamba hapa wapo ambao wanavyo vyeti vya kuzaliwa, lakini vile vile wapo ambao hawana vyeti vya kuzaliwa. Niombe kitu kimoja kwa wanafunzi mliopo, kwa wale ambao mnavyo vyeti vya kuzaliwa, hususan wale ambao watatarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa kwa maana ya kwamba form 4 na form 2, hakikisheni kwamba mnafika katika ofisi zetu za usajili za wilaya, wilaya ya kati pale, ili muende mkafanye uhakiki wa vyeti vyenu. Uhakiki wa vyeti vyenu utawasaidia kutambua kwamba hivyo vyeti ni halali na sahihi ama sio halali, na kwa vile ambavyo vitabainika kwamba sio halali, pale mtapewa utaratibu wa kufuata ili muweze kutengenezewa vyeti halali. Lakini si hilo tu, vile vile mnaweza mkapata fursa ya kufanya marekebisho mapema iwapo mtabaini kwamba kuna tofauti baina ya taarifa mnazozitumia katika skuli zenu na taarifa ambazo zipo katika vyeti vyenu vya kuzaliwa.
75% kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiuangalia mkoa wa Kusini hadi sasa tumefanikiwa kusajili wananchi 2977 ikiwemo wanawake 1477 na wanaume ni 1500. Wote hawa wamesajiliwa katika mwaka huu. Tukiangalia takwimu za usajili za Ukongoroni bado haziridhishi kwa mwaka huu kwa mwaka 2021 2022 waliofika katika ofisi za wilaya za usajili kituoni kwetu pale Dunga wamesajiliwa wananchi 12 kwa mwaka, pamoja na kuwepo kwa mfumo wa kielektroniki ukilinganisha na vijiji vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii imefanikiwa kutoa huduma zake za usajili kwa kupitia mfumo wa kielektroniki kwa kiwango kikubwa ili kurahisisha huduma za usajili ziwafikie wananchi katika wilaya zao ili kuondosha usumbufu.